Fanya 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 we fanya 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 watachaka mimi sina hela mka.
Pumzika kwanza, hebu pumzika kwanza.
Eh?
Pumzika, unafanya kazi sana.
Ah, hii ni nisimalizie.
Eh, pumzika kwanza.
Hata hivyo ndo ilikuwa mwishoni mwishoni hapa bosi. Kwa mwishoni mwishoni hapa na naimaliza maliza basi. Eh.
Vipi, mbona kama una wasiwasi?
Hamna. Hamna, naonekana nina wasiwasi. Hamna.
Stopisha hapo kwanza.
Hapa eh?
Mm. Mbona kama una wasiwasi?
Hamna. Hapana, naonekana nina wasiwasi.
Mm.
Hamna.
Stopisha hapo.
Stopisha.
Mm. Unajua umechoka sana wewe.
Ah, mi hii kazi sio kama inanichosha. Ila ndo nilikuwa naenda kuimalizia malizia. Hii mambo mengine yaende sawa. Nafikiri bosi, hii kazi hainichoshi bwana. Usijali bwana.
Eh.
Naambie.
Naweza kuuliza swali?
Ah, hamna shida, hamna shida. Karibu. Karibu. Wewe niulize chochote bwana. Usijali bwana.
Hivi una mpenzi?
Naam?
Una mpenzi?
Mpenzi.
Mm.
Ah, mpenzi mimi kwa sasa hivi hapana, sina. Nipo nipo kwanza.
Kweli?
Bado nipo nipo kwanza. Mpenzi ile mpenzi kama mpenzi kwa kweli hapana. Bado.
Mtoto?
Mtoto. Mtoto naye hapana, mimi sina familia, sijabahatika bado.
Una wasiwasi?
Ah, hamna, mimi sina wasiwasi.
Okay, sawa. Umekula?
Ah, kula.
Eh.
Kula bado, sinasubiri hapa ofu nimalize malize kwanza.
Ah, sasa sikia, lunch ya leo utailipia mimi. Eh, wewe funga funga hapo acha tukale.
Ah, ni wewe ndo unastendia lunch.
Eh, kila kitu mimi. Alafu nyumbani kwako unaishi na nani?
Ah, mi nipo mwenyewe tu. Mwanzoni nilikuwa nakaa na jamaa yangu mmoja hivi mwanachuo, ila baada ya kumaliza maliza mambo yao amerudi kwao. Ni mtu wa Songea yule. Kwa sasa hivi mi niko mwenyewe tu.
Ah,
Mm.
mimi mwenyewe kwangu naishi mwenyewe.
Eh.
Eh, sina mpenzi.
Ah. Ah,
Kwa hiyo nilikuwa naomba kampani yako. Huwa unakuja nyumbani hata siku moja moja unakuja unanisalimia.
na alafu nasikia una gorofa.
Eh, naishi peke, yani peke yangu.
Kwenye gorofa unakaa mwenyewe?
Mm.
Ah, bosi wewe, uogopi? Eh?
Hamna, mambo ya kawaida.
Ah,
Nishazoea, kwa hiyo nimeona wewe unaweza ukanifaa.
ah.
Unakuja pale unanitembelea siku moja moja.
Okay.
Mm.
Ah. Sasa hapo ujue nini bosi? Cha kufanya hapo. Wewe mweke nanilii mlinzi au mlinzi yupo getini.
Mlinzi pale sina, niko peke yangu.
Yaani upo wewe mwenyewe.
Mm.
Si, wewe una ujasiri wewe. Ah, yaani ujue hapo wewe ungefanya ungeweka kwanza mlinzi getini. Alafu mule ndani sasa na nyumba ilivyokuwa kubwa mixer gorofa, unatafuta dada yoyote unakaa pale awe angalau anafanya fanya kazi anakupikia na nini. Namna hiyo ujue uwezi ukajihisi mpweke. Uwezi kabisa ukajihisi mpweke kuliko kusema eti unakaa tu hivi wewe mwenyewe utulie tu hivi, mwisho wa siku ndo unashangaa kijiko kinakutisha.
Hamna, ila nimeona hiyo hivyo je, wewe unakuja unanitembelea. Kwani wasiwasi wako nini?
Ah, mimi na wasiwasi basi.
Basi wewe unakuja.
Nakuja kwako.
Eh, wewe unakuja kunitembelea.
Ah, mi
Umesema hauna mpenzi, uko free. Sasa wasiwasi wa nini?
eh,
Mimi mwenyewe sina mpenzi, nipo tu pale.
Eti eh? Ah. Basi mimi nitaangalia siku yote nitakuja pale nitachukua wanangu kadhaa, nitakuwa ninakuja pale angalau kuja kusapoti sapoti. Unajua tena tukishakuwa wengi, mimi na washikaji afu washikaji hao wacheshi. Yaani kiasi kwamba mbali na hapa ofisini ukisema uwaone bosi, wewe mbona utakuwa unafurahi. Nakuja nao pale kibao, kuja pale tunacheza cheza game na nini hivyo.
Okay.
Mimi nitakuwa naam,
Endelea na kazi. Endelea na kazi.
niendelee tu na kazi. Ah, ila we kama unaogopa kukaa mwenyewe, mimi nitakuwa nachukua wana kibao tunakuja pale. Ili mradi tuwe wengi.
Mi ningeamua kuleta wana pale.
Eh.
Ndugu zangu si wapo, ningeambia waje. Ila nimeamua kuishi mwenyewe. Alafu pia nimeshakwambia mi sina mpenzi, niko free na wewe hauna mpenzi, nikaona ni sawa.
Ah.
Eh.
Ah. Kweli, kwa sababu umeona kama mimi nilivyokuwa sina mpenzi pale nyumbani.
Mm.
Kaa sasa nikuelezee historia moja. Mi pale sisi nipo mwenyewe. Na unajua hivi kukaa hivi mwenyewe unakuwa mtu fulani na kuna muda unakuwa kama mpweke.
Mm.
Yaani unatamani angalau ungepata mtu wa karibu. Ehe, sasa kwa mimi mwanaume unajua tena mabacha masuala ya kupika pika nini sijui nini. Mimi mwanzo ndio maana nikatafutaga mama ntilie. Yaani hiyo special kwa ajili yangu mimi. Huyo ananiletea tu chakula asubuhi, ananiletea mchana na ananiletea na usiku. Kwa hiyo kuna muda nakuwa naona kama kuna mpenzi ananipikia. Hapo huwezi amini yule mama. Yule mama nimezoeana naye sana. Yaani kuna muda paka anahisi mimi mwanae. Lakini ndio hivyo mimi namlipa. Kuna muda ananikopesha na nini. Hasa wewe pale ili na wewe usiwe unajihisi mpweke, ungetafuta mtu mmoja wa delivery. Awe anakuwa anakufanyia vitu kama hivyo. Uwezi ukaona, yani kuna muda unaona kabisa upo na mpenzi. Kuliko kusema eti ukae tu mwenyewe hivi hivi boss. Unakuwa unaona masaa nakimbia bure.
Okay, wewe endelea na kazi.
Ah, hii asa madam. Sasa samahani, samahani. Ah, ujue kazi hii inaelekea kuishaisha. Na wewe ulisema hapa kuhusu masuala ya lunch una standia.
Siko sawa basi.
Eh?
Siko sawa.
Hauko sawa? Mm. Ah, upweke. Unaweza ukapata mpenzi huko ukaishi naye. Ukifuata ushauri wangu mimi nakwambia mama ntilie mimi ananisolve, ananipikia safi.